Kwanza nilikuwa nikimtumia pesa za kufanya projects na ziko kweli, hata kuonyeshe, unaona this proof, asiseme nadanganya. Can you also see hizi zote ni transaction. This ina amount to 10 million. Sijaongea na mtoto, sijaambiwa mahali yuko. The last time nilipigia mahali shosho ya mtoto yuko, ambayo ni mama yake,
Mama ya msichana.
Mama ya msichana aliniambia mtoto alionekana hapo one week ago.
Hebu kwanza umuite atuonyeshe mtoto.
Mnataka mtoto, mnataka pesa zenu. So ndugu yangu umtaki tena wewe.
Ah, mambo mahali imefikia brother, ni uchungu, ni uchungu.
Akakwambia lakini mama anataka kukuona. Ukamuuliza nikutumie viewers. Umesikiza? Ukamuuliza nikutumie viewers. Akakwambia mimi sitaki viewers. We ni mke wangu, ni video call tu mimi nataka kukuona. Hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasema ni asante. After all hizo vita zote tumeng'ang'ana. Tumekuja hapa kuweza kuelewana na Scholar na Mr. Joshua na Caro na Claire. Tukaelewana kuwa wakuwe wapole. Na wakiwa wapole ndio tutajua ukweli yenye iko. Mimi nimeamua na tumeagree na wao, wakasema watatupea simu. Na mimi nikawaambia hizi simu natupea on the cameras. So we want to do it as we normally do. Na mimi niko hapa na ndaongea ukweli. Scholar na Caro na Joshua na Claire, sistake Joshua. Mimi niko na rights. Siwezi lalia upande wowote. Mimi sijailalia upande wowote. Na nikawaambia mkitaka tujue ukweli, mnisaidie na simu zenu. Kama simu zenu zinaonyesha evidence that you are right, kusema ukweli mimi sina ubaya. Mimi ndawarudishia simu zenu. Mimi niwaambie Joshua tupatanie mbele siku ingine na huyu. Muende na ukweli wenu. Na kama simu zenu zitakuwa na uongo, kenye mimi nitafanya, ndadili na wale wenye watu wanasema ukweli. So si mmesema nyinyi hamko tu sawa, hamna uongo. Scholar sikiza one, ndawawekea hii. Nyinyi wenyewe mtatiliane mtupe hizo simu. Sababu tumeagree mnatupea simu. Mimi nimemaliza hiyo. Tumeagree. Muagree mnipe hizo simu.
Si upeane simu unaenda?
Ona, hebu kuja nikuongelee.
Dakika moja tu. Mtatiliane.
Hebu kuja. Nawezaje wapatia simu?
Tuendelee, tunawapea aje?
Eh?
Kuja tuendelee, unaenda wapi?
Wameenda wapi? Toa, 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 toa.
Wacha tu waende hata wakifanya mambo yao. Let them go.
Toa, toa, toa.
Unajua watadelete.
Usiuze mambo. Toa, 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 toa.
Kuna kitu wanapata hapa.
Ni sawa.
Uko sawa?
Eh, wacha tujue ni aje.
Wameenda kuficha message. Sawa.
Mm. Oh, sawa. Mlikuwa wapi?
Wachana na wao tu.
Unatuuliza kwa nini?
Unatuuliza, tuko na biashara mingi sana, hatukai kama wewe.
Kila mtu alete wake.
Na biashara unafanya.
Umeleta? Ni sawa tu. Wacha huyo anishikie ndo tuongee, sawa? Si ndio?
Nani ameshika simu zetu?
Wacha huyo anishikie hivi. Tuongee. Siwezi shika masimu mingi na zingine ziko hapa. Wacha huyo anishikie. Marcus. Marcus.
Mwambie
Na feel hawa watu wamedelete hii simu kitu.
Wewe, ujue hiyo simu ni ya pesa ngapi?
Na feel wa si huyu ndiye anashika.
Usicheza cheze hivyo na simu zetu.
Na feel wamedelete. Sawa. Weka 1 year and a half, 1 year and a half, sawa? Weka and delete zote mbili.
We.
Na uanze na ya anti, sawa?
Na mjua kuna kuwaga na anti-delete. Leo ukweli itajulikana.
So,
Nyamaza, huo mkono. Leo ukweli
Sasa
simu ziko safe?
inajulikana.
Si ndio huyu hapa, si nimepea mwenye amesimama hapa.
We.
Si simu ziko save, eh?
We kijana ukaangusha hiyo simu.
Haezi angusha, ataka tunaye kwa hiyo laptop na haezi angusha.
We.
Anawekanga hapo kwa laptop. Sasa iko hivi.
Na kwa nini umechukua simu?
Nimechukua. Si tumeelewana tuangalie hizo simu tuone.
Ni sawa, lakini
Ni sawa.
Wewe
kwani inaangaliwa mpaka wapi inashikwa na mwingine?
si mimi ndo naangalia. Okay, so mimi nimepeana hizo simu na nataka tu tuelewane.
Oh.
Wanasemanga kila mtu akifika kuna kwanga na last word.
Tumesema ni
Anti, kama kuna kitu wewe unajua, yani labda kuna, acha niweke hii hapa ndio nishare na huyu.
Tuambie saa hii.
Labda kuna kitu unajua, tuambie tu sasa hivi hizo simu ziletwe.
Saa hii. Eh. Hakuna kitu najua. Uko sure?
Hakuna kitu unajua.
Hakuna siri yenye iko.
Skola, kuna kitu unajua?
Siri gani?
Naulizwa na watu wangapi kwanza? Si wote.
Kwa nini ukiwa nani?
Naulizwa ukiwa nani?
Wacha mimi niwaulize.
Naongea na huyu.
Wewe ndo wasianze vita, acha nisimame hapa.
Huyu mwanamke kwani ni
Ni
Okay,
nini
nini mdomo?
Skola.
inakuwaka shida yake?
Skola, kuna kitu labda umeficha kwa hiyo simu ama labda kuna kitu unajua.
Eh, si simu ni personal, lazima ikuwe na vitu zangu.
So kuna kitu. So kuna vitu umeficha ama vitu zako?
Hizo ni vitu zangu private zenye ni zangu za kuficha, si ati ni za kila mtu.
Za biashara na mambo zangu.
So hazihusu Mr. Joshua.
Ah, na nini? Kusia ako na simu, wewe una simu yako?
Mzee ako na simu yake.
Okay, yako.
Huna
Hata yangu
Nauliza swali.
simu?
si nimekupatia.
Nauliza swali.
Eh, we na hizo
Hiyo simu
Nipeana.
maswali zako jiekee, nyamaza nazo.
si umechukua simu, si ufanye venye ulikuwa unataka kufanya na simu.
Eh, na uturudishie, tuna wakati mwingi wa kutupa.
Saa hii.
Mimi siwezi katalia simu zenu.
Na si ulete basi, ule ulete.
Oh.
Siwezi katalia simu zenu.
Lakini situmalize hizi mambo.
Ndio maana tunataka tumalize.
Tumalize tu.
Hmm?
Wacha ifanyike.
Tukuwe na evidence, tumalize.
Usijali, acha wajana tuone venye watafanya. Sisi tushadelete.
Tunamalizia, tuna hizo simu zinarudi na tunamalizana. Mimi hata lakini kupigana
Mnajifanya wajanja sana.
Tutaona ni akina nani wajanja.
hai make sense.
Mkifanye nini?
Eh.
Hatupigani, sisi tumetulia. Hatupigani saa hii.
Wacha tuone ni
Hatupigani.
Tumeongea.
Tuone tu msema ukweli ni nani.
akina nani wajanja. Yes.
Kama ni wewe Mr. nani, hata wewe jitetee. Kama kuna uongo uko nayo nani?
Na msiniweke hapa sana mimi.
Kama uongo uko nayo kutoka tu, simu yako iko wapi?
Simu yangu iko hapa.
Leta. Leta simu yako.
Mimi hata hakuna kitu naficha.
Kuna kitu mbaya iko wapi? Simu yako iko wapi?
Hata huyo anaweza kuwa anaweza kuwa na mwanamke Ulaya.
Leta. Labda pia nyinyi mmepangana. Mpaka sina kuongezea zingine mbili.
Ama wanalalaga na huyu mwanamke.
Nini password 3714.
Tukileta 3714.
3714.
Ashasema password yake 3714.
Hata anaweza kuwa ni hiki kisista kyake kimemtafutia mzee.
Mpaka
Ni nini huyu?
Nini nasema ukitaka kutufuatilia wewe ni nini wewe? Hebu kuja hapa kidogo.
Kwani uko na roho ya Delila wewe?
Kwani mnaongelelea nini?
Nakwambia inaweza kuwa akimemtafutia mwanamke.
Ah, watu wanapigwa
Eh.
Hapa kuna kitu.
Eh.
Ndio maana
Kuna kitu.
Kwa nini wanashinda wakiongea ongea wote wawili?
anatusumbua hizo mali ziende saidi yako. Si tutageni nini?
Hakuna
Mimi
Tutageni nini?
hakuna kitu natoa.
nakwambia mtoto
Hakuna.
Umesikia?
asipopatikana leo.
Sikubali.
Nĩ ndũ mũrahehana hau.
Sasa nyinyi muhehanea.
Eta toya si unanyu mutiani uria muhehanaga kuria muhehanagirira.
Ndakwira we. Nitukuonana naye. Niguo. Niguo.
Joshua, ni huwezi maliza mambo tu kama mwanaume udeal na shida za kwako. Lazima tu ushinde tu umeconclude kila
Ngoja
Tukimulikwa mulikwa na
mtu.
tumalize hii kesi.
makamera huko.
Hmm? Kila mtu tu lazima tu ukuwe na nini.
Tumalize hii kesi. Wewe ndio umefanya hata tumekuja hapa.
Shida, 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 shida.
Hatungekuja hapa by the way.
Eh, nimefanya ni mimi niliwatafuta hawa watu.
Si ni wewe Shiro? Wewe ndio umefanya tumekuja hapa.
Ni mimi nimetafuta huyu mtu ana shida huku
Ni mimi nimemtafuta.
Hata bwana Shushu mimi nasikia
Nyinyi wote kwanza mtanilipa.
Hakuna, kila mtu anasikia amechoka.
Time yangu mumenipotezea, mambo zangu mumeniharibia, munanilipa. Wacha niwaambie hivyo.
Nani hajachoka?
Kila mtu amechoka.
Wacha mtanilipa.
Hakuna mtu hajachoka hapa.
Eh, sahii ningekuwa nimepumzika mahali ninapanga kazi yangu.
Sasa wacha hizo simu zikuje tu ziseme ukweli. Hata niwaongezee pia hii yangu moja.
Hmm?
Simu ziko hapa nyingi.
tunakaa tu mkora.
Eh, ni mkora amelipwa.
Askari mkora.
Sinakuambianga.
Kimelipwa lakini kitajua.
Kitajua watatulipa.
Kinakuangalia venye watatulipa. Acha.
Hmm? Ni nini mnasema hapa?
Bwana wewe peleka masikio huko.
Si uconcentrate na mambo yako msichana, mumama, mshosho.
We, mi si shosho. Usifanye tuanze vita.
So nani Sikolo uache matusi?
Oh,
Eh, wewe, hebu jiangalie kwanza.
Najua watatuelewa.
Eh.
tuelewa. Sisi ni mama ya hatuguzaguzangu hivyo.
Hata sisi
Hatuna ubaya. Tuko tu hapa kujua ukweli.
Hatuguzaguza.
Sasa wewe una Mr.
Hatupakangwi matope.
nani?
shosho. Mi nakaa shosho.
Ati wewe unasema mambo yako.
Hatupakangwi matope, si ndio?
Oi, guy.
Mi nakaa shosho.
Utajua we. Utadeal na mashida zako wewe.
Mwambie ni saa hii tu anaona meno.
Shonoka muno.
Eh, ni sahi tu nimetoka kukanyangia chini hapa.
Uko karibu kuona makucha. Na tosheki,
Umekanyanga nani?
Na utosheki.
hawatosheki na huyu mnyonge wao.
Mnyonge.
Kimu naongea vibaya.
Unasikia venye wako na matusi?
Yala sisi tumemea mafurumbanya.
Kuongea.
Wafurumaja, eh?
Mafurumbanya.
Anaita bwana yake mnyonge.
Wewe unaacha hii yote, unaenda kushida huku ukizurura huku.
Pesa hii inaniibia.
Joshua, hiyo ni ya sindano.
Inaniibia.
Yeah.
Endea natural.
We tulia na mambo zako za huku, achana na
Hey.
Mwambie sisi
mzururo
Ati
hawatuwezi.
Yaani wewe.
asikimbie, aende nacho.
mwingi.
Endea natural.
Eh, eh, kwani hizi sina ni BBL?
Sindano, masindano.
Eh, hizo BBL kila mtu
Mwambie ndio ana
Masindano.
anang'ang'ana aweke hiyo Unafikiria BBL ni ya shilingi 2?
Masindano. Joshua. Joshua, ukirudi utapata matiti inafika huku. Tafuta mwingine.
mwambie pesa.
Eh,
Uko na matusi.
Imeanguka.
ni pesa zinanisaidia.
Mwambie money talk.
What money?
Direct zenye zinamaliza unaniletea.
Money talks.
What money?
Sisi hakuna shida lakini nyinyi wawili najua kuna siri hapo ya wanawake na mambo mingi.
Money talk. Endea kitu nasoro. Endea kitu nasoro, my dear.
Ninajua hivyo.
Joshua, endea nasoro.
Huyu lazima either kama si yeye analala na huyu, amemtafutia mwanamke.
Nitalalaje na
Eh?
Wewe unaacha bibi yako mwenye ni
brother yangu?
Naona kutakiwa
mrembo hivi, eh? Na kaa vizuri, eh?
Nita ate mrembo.
Unaenda kutafuta nyangalika na huko
Leta zenye zimemalizwa.
Usidanganywe na hizi sindano.
Sasa na ni mrembo lakini unaiba.
unatafuta nini huko? Eh, ni mrembo, kwa hivyo umeaccept.
Leta hizo wewe.
Hebu basi uachane na hawa.
Usidanganywe na sindano.
Mi mazee usinishike.
Hii itapasuka tu.
Nilikwambia nikikwambia kitu
Usinishike Scholar.
Sawa, ni sawa, nimeachana na yeye.
uache unaacha, si ndio?
Joshua, hii itapasuka.
Eh?
Eh, itapasuka.
Uachwe na supu.
Mm.
Huyu na yeye ni nani? Hawa
Na
Nzuri.
watatuletea watu hata watuue.
Umesanitize?
Enda ukae.
Sema hii ni yako.
Tusalimie,
Uko na
Hii ni yangu.
wachana na hawa.
salamu zako.
Tusalimie. Hatuna ubaya.
Huyu ona venye kanakaa.
Weka password ule.
Guy.
Ndio nimekupatia.
Peleka salamu kwa TV.
Mwadhani.
Weka password ule. Tunaanza na ya huyu. Tunaanza na ya huyu.
Hata najua mnajua.
Eh, hiyo simu niangalilie ni mwanamke mgani ameweka. Ndio huku sipumui. Sipumui huku. Eh.
Bro, ulikuwa umemsave nani?
My wife Scholar.
Ulikuwa sasa umechange jina ama bado iko my wife Scholar?
X, ameandika X.
Oh, ex wife.
Yes.
X X X X X.
Nishakuwa
Nyamaza.
Amekusave ex wife confirm. Bana danganya.
Si ni ex.
Eh.
Ex wife eh?
Sahi ni ex.
Tuko hapa, tuko kwa ex wife.
Sio.
Tunataka
unajua huyu hata siwezi kaanisha na yeye. Hebu kuja na huku juu naweza mfanyia wewe.
hebu sikiza, tunaanza Scholar tusome,
Mimi ni ex-wife.
Yeah.
Scholar tusome hizi simu. Amemuuliza hivi, nisikize. Huyu sasa venye mmekuwa mkiongea.
Hautatoka hivyo suruali.
Ex wife amemuuliza. Sasa acha nisome, naanza kusoma like one month ago, tupitie pitie, si ndio?
Haina shida, pitia tu.
Tupitie pitie from one month ago.
Mi sina masiri mingi ati utakuta hapo.
From one month ago amemuuliza, uko nataka nikupigie simu but nataka nikucall na video call. Wewe umemwambia. Wewe ukamwambia ngojea kidogo, hata kama unanipigia na video call but sijamalizia kitu nafanya, si niingie kwa nyumba tuongee. Umesikiza? Wewe ndio umemwambia.
Kazi.
Wacha niingie kwa nyumba ndo tuongee. Akakwambia hata ni kitu urgent, nilikuwa nataka kuna vitu nilikuwa nataka kuona hapo but kama uko busy basi wacha ukimaliza then I will call you later. Wewe ukamwambia nikiingia kwa nyumba nitakwambia unipigie babe. Huyo akakuuliza but kama mama mimi nakumiss. Ukamwambia mimi niko tunaendelea salama, kila kitu iko sawa. Akakuuliza but mbona siku hizi ushiki simu yangu, nikisema ni ku video call unaniambia kidogo but una reply message. Ulikuwa umemuuliza hivyo?
Mara mingi.
Akakwambia penye nafanya kazi si vizuri mtu kutumia tumia video kwa sababu tuko watu wengi, so sipendi sana kutumia video call. Huyu akakwambia hivyo. Wewe ukamwambia but hata at least ukifika kwa nyumba unaweza video call hata pia mimi angalau nikuone kwa sababu nakumiss na feel lonely. Wewe ukamwambia pia mimi uko na feel lonely but babe, elewa ni hali ya kazi. Ni hali ya kazi. Elewa ni hali ya kazi. Nikipata time mimi nitaku video call, hata ukitaka vitu tamtamu nitakutumia. Wewe ndio umemwambia.
Yeah.
Yeye akakuuliza okay, vitu tamu babe, lakini mimi nakumiss. Ni lini utanipea muda wako? Siku hizi hauongei kwa simu, mara hautaki to call, text unanitumia ukitaka. Do you think mimi na feel poa penye niko kweli? Nang'ang'ana sana pia mimi nijue niko na mke Kenya. Wewe ukamwambia don't worry baby, I love you so much.
Don't worry. Mimi nasikia sina shida na huyu.
Umesikiza?
Si unasikia sina shida.
Don't worry baby, I love you so much.
Eh, hiyo conversation ya watu wamekosana.
Yeah. Ukamwambia but kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie hapa. Akakuuliza ni nini? Uko na 40,000 unitumie niendee mzigo ingine. Huyo akakuuliza babe, 40,000 na juzi nilikuwa nimekuwekea 80,000, kwani ulifanyia nini? Ukamwambia nilifanyia shopping ya nyumba na nikanunua vitu za mtoto zilikuwa hapo, so saa hizi pesa nilibaki nayo ni only 15,000 na kitu nilikuwa nataka kufanya ni ya 50K, so nimekuomba 40 at least niongezee ile 10 ndo 5 ikuwe kama transport. Umenisikiza bro?
Ni ukweli, ni ukweli.
Hatukosani mahali.
Ukamuuliza nikuwekee kwa M-Pesa ama nikuwekee kwa account.
Eh? Ndio mnatuharibia mambo yetu.
Wewe ukamwambia niwekee kwa account sababu saa hizi M-Pesa inasumbua, ina delay. Sasa niwekee kwa account. I think alikutumia, alikuuliza umepokea? Ukamwambia nimepokea, na akakuuliza umepata pesa na uniambii? Ukamwambia nilikuwa busy but nilikuwa tu nikutext baadaye. Ulimtumia pesa na hakukuambia amepata, si ndio?
Maji.
Asemangi hata.
Hata asemangi.
Lately
Lakini vizuri tunaongea.
Lakini venye naona but naona
Eh, hizo mambo zingine za kutaka sijui nimeshukuru sijashukuru, wachana.
hapa ni kama we una force video calls cause ni video call mingi amecall hapa na zote hazijashikwa.
Eh.
Usiku.
Ashikangi.
Mpaka kuna siku umecall saa 4 ya usiku, hii ni video call ya saa 4 ya usiku, hii ni ya saa 3:47.
Huyu na yeye kwani amekuwa nani?
Unaona? Sisi zote ni ma video call but hazijashikwa.
Eh, unakuaga wapi hizi zote? Unakuaga wapi? Mbona video call na mzee wako?
Eh, nakuanga kazi.
But Scholar, hizi vitu mimi hutuma usiku.
So bro, shida ni nini? Ana reply message. Goja, ana reply message lakini ashiki simu.
Eh.
Ni
Ona
Ashikangi.
kumaanisha anaishi na mtu ama?
message na mtu.
Wewe mtu mgani umemtafutia?
Oh, si ndio nashangaa.
Ongea tuone.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Eh? Hata sijui unaitwa nani. Ulituambia unaitwa nani?
Wacha dharau ndogo ndogo.
Madam, nilikuambia naitwa Kito.
Hapana. Haya, lakini wacha nikuulize tu swali. Kwani hata kama sishiki, kushika na kureply na reply message but sishiki simu. But the point is na communicate. Si ndio?
But
Kukushika na ama nimetuma message ni ya nini?
But what
Mbona unakataa
Ni ya nini na
change?
video call na ndo muhimu?
nimetuma?
Ndo muhimu muonane face to face.
Naona
Mbona unakataa video call?
Ni wewe unataka kuniona ama ni Joshua?
hata nikuulize swali lingine.
Si ni bwanako?
Si nilikuwa nakuulizanga mbona mbeleni ulikuwa unashika?
Bas, wacha nisolve na yeye.
Alafu sasa lately especially venye ulisikia nakuja, venye ulisikia nakuja sasa haushikangi.
We nimekuambia uachane na mambo wewe. Wacha kushinda hapa ukifuatilia mambo zenye hakuna. Eh?
Ushikangi kwa nini?
Simu, hebu utafuta kama kuna mwanamke anaongeanga na yeye kwanza.
Tafuta hiyo simu kama kuna mwanamke mwingine.
Haya, wacha tuendelee. Haya, ukamwambia nilikutumia pesa na uwezi niambia hata umepata. Ukaniambia ningekutext tu kwa sababu nimekuwa busy. Akakuuliza mtoto anaendelea aje, ukamwambia ako sawa, hata kanacheza. But babe, we unaona huyu mtoto abadilishe shule ama aendelee kusoma yenye anasomea? Wewe akakwambia unajua wewe ndo unakaa na yeye na wewe ndo unajua. Akakwambia lakini mama anataka kukuona. Ukamuuliza nikutumie viewers. Umesikiza? Ukamuuliza nikutumie viewers. Akakwambia mimi sitaki viewers, we ni mke wangu, ni video call tu mimi nataka kukuona. Ukamwambia babe, nilikwambia video call it's very hard. Akakuuliza hata juzi uliniambia very hard. Kwani iko very hard kila siku? Mimi ndo nimekufungulia hiyo kazi and you are the boss to other people. Kwani ni video call kuna tatizo? Ukamwambia si vizuri ni ku video call nikiwa mbele ya wafanyikazi. Si ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Bro, amuongeangi na yeye video call.
Bro, umeona hiyo message?
Lakini si huwa tunaongea.
Ngoja, umeona hiyo message umesoma?
Kwani hata wewe
Angalia time.
Si nimeangalia.
Hebu angalia time.
lazima ikuwe anione.
Kwani unafanyanga kazi mpaka saa ngapi?
Ni saa ngapi?
Lazima anione.
Saa 3 na 38.
Hiyo ni masaa unafaa kuwa kwa nyumba ama?
Ai, mi nakuanga busy. Mi nakuanga busy na nikifika kwa nyumba ni kulala.
Kazi yenu mnafunganga saa ngapi? Kazi yenu mnafunga?
Nakuanga nimechoka.
Kazi mnafunganga saa ngapi?
Mi nakuanga nimechoka.
So kazi mnafunganga?
Kazi yangu haina masaa. Naweza fanya kazi hata usiku. Sawa?
So saa 3 na 38 huwezi shika video call.
Eh, siwezi.
Bro, umenotice hiyo message ni ya Sunday?
Eh? Ni ya Sunday usiku.
Nani anafanyanga kazi Sunday hiyo time?
Eh, nafanyanga every day. Hakuna time siwezi fanya kazi.
Sunday saa 3 usiku.
Ndio maana sifuatafuati pesa venye una shida ukifuatafuata kaa wewe unafanyanga kazi na time.
Haya, tuendelee hapa hivi, tukaendelea. Acha nikuje huku chini. Ukamwambia nakuja next week but nitakuja next week but sijui nitafika saa ngapi, sija book flight. Ukamwambia kwani unakuja next week yaje, si ungengojea babe, sababu hata zile shughuli sijazifanya. Ilikuwa shughuli gani?
Ni shughuli tu za kazi za morani.
Ni shughuli gani alikuwa afanye? Ati unakuja next week na sijafanya zile shughuli unge.
Aliniambia tu shughuli za job job, lakini simuelewangi.
Ukamwambia kwani hutaki ni, ukamuuliza kwani hutaki nikuje? Akakwambia si eti sitaki ukuje but hii ni mapema sana kukuja babe. I wish unge come next month ndo itakuwa at least nitakuwa nimemalizana na hii stock niko nayo ndo niweze kupata time yako. Wewe ukamuuliza okay, ni sawa, mi ndakuja but kuna vitu zinanisumbua, nikikuja nataka tukae chini tu discuss tuongee kidogo, sababu siku hizi umebadilika. Kwa sababu siku hizi umebadilika ni kama hautaki tuongee. Kwani babe umeanza kuniacha ama vipi? Akakwambia, wewe ukamwambia si kukuacha babe, tuko tuna invest, so mi ndo manager wa kila kitu na mimi nasimamia kila kitu.
Unaweza angalia kama kuna kitu ingine kwa hii simu ama utashinda ukifuata maneno yetu na
Niko kwa text zenu, niko kwa text zenu ndo niangalie kama kuna kitu
Tuna hapo wewe
hakukuwa na shida, hakuna shida.
ingine.
Mi nataka uniangalilie kama kuna mwanamke.
tunaongelelea hii.
Kama kuna mwanamke mwingine.
Eh, juu mi sina time ya kushinda hapa.
Okay, kwa sababu venye bro, venye nimesoma hizi message na feel we una force conversation.
Sana daily.
Yeah, you are forcing conversation.
I used to force a lot.
Yeah.
Ukikosa kuongea unaongea na nani?
Mimi naongea tu na wewe tu.
Si nilikuwa na kutext.
Eh.
Kuna time nishaikosa nishai kublue.
Ah.
Si huwa najibu message ya nini sasa?
Video call mbona uchukuangi? Na mbona kitambo tulikuwa tunaongea na video call?
Ah, we, I'm a busy woman.
Hmm?
Sina kazi moja ya kushinda hapo ati
Kuna kitu ili change.
nikishika simu.
Kuna kitu ilichange, ni sawa.
Hmm?
Tuendelee sasa. Tukuje hapa. Kuna mwanamke ako hapa anajiita Fanis.
Kuna mwanamke hapa anajiita Fanis. Fanis alikuuliza uko aje baby boy, ukamwambia mimi niko poa. Tulia nisome nimalize.
Hey!
Tulia nisome nimalize.
Bro, tunaongea
Hey!
Tulia nisome nimalize.
mambo ya huyu.
Baby boy.
Tulia nisome nimalize.
Ay, huyu mwenye ako na ndevu ama mgani?
Madam, tulia nisome muulize. Amemuuliza ukache baby boy.
Hapana anti, hata
Madam, si tulie.
Ngoja isomwe, umegojea
wewe.
Tulia.
message isomwe.
Huyu akamwambia sikiza, nataka uangalie.
Tapata
Wacha kuniita baby boy. Sikiza, wacha kuniita baby boy.
Guy, hebu nichukue hiyo namba nitafute.
I'm a grown up person and sikiza madam, unajua kusoma and I have my own family.
Oh, mko na simu.
So ukiniita baby boy unaniharibia familia yangu. Just call me by my name. Umenisikiza? Na akamwambia aje, naitwa Mr. Joshua. So call me Joshua, I will be happy. Kuna kitu ingine?
Lakini mbona uitwe baby boy?
Call me Joshua. Akamwambia aje, Fancy akamwambia I'm sorry to call that name but it was just to call you that name cause you look like a baby boy. Akamwambia it's okay. I only look like a baby boy to my own wife but not you or not to anyone else.
Huu mzee mwenye ako na ndevu ndio anaitwa baby boy.
Umenisikiza? So huu msee mi naona akoloe na familia yake. Huyo akamwambia hata by the way sikuwa na ubaya, nilikuwa nataka tu kukusalimia.
Hapo iko clean.
Eh,
Nilikuwa nataka tu kukusalimia.
hiyo maneno hiyo.
Mbona unarukaruka hivyo?
Yeah.
Hey. Huyo niambiwe ni nani ndio nitulie sasa, hata
No, you can go
Sasa
nimewaka sasa.
through the
si ni mtu
Huyo ni nani?
message.
ameongea naye vibaya ama?
Wewe si unajua kusoma?
Hakuna.
Hebu angalia.
Si ndio maana nakwambia huyu hajaenda
Okay.
Waliongea siku ngapi?
shule.
Hata hii ni ya kitambo, 3 months ago ni ya Feb.
Wa na mbona naona nini call, audio call.
Feb. Aliko haya. Haya. Nataka uangalie basi.
Hehehehehe. Kwa hivyo wewe unanifuatilia
Angalia. No.
Sio hivyo madam.
hivyo juu ya mwanamke mwingine.
Hakuna mwanamke mwingine ako hapa.
We hakuna. Hakuna.
Huyu jamaa amemwambia vizuri ako na familia. Sikiza.
Gai.
Amemwambia vizuri ako na nini? Ako na familia.
Hebu angalia kaa kuna mwingine juu huyu inaweza kuwa hata alikuwa umalaya huko kwa hiyo kazi yenye alikuwa
Ah, ah.
Sikia.
huko.
Sioni kama kuna text nyingine kwa hii simu inahusiana na mapenzi na vitu zingine.
Angalia kwote mpaka kwa nini
Haya, text. Hiyo tu mimi naona. Labda text ziko hapa zingine.
na kwa call.
Text zingine ziko hapa labda ni za Auntie Wambo. I think ni huyu nitumie, nimekutumia do fulani hapo umepata, ni ulinitumia, nimepeleka mtoto outing. Okay, kama ulipata ni sawa. Okay, utarudi lini? Mi sirudi saa hizi but salimia Scholar. Sasa ni wewe. But salimia Scholar. Kama amemwambia hivyo. Nataka nikuletee zawadi gani nikikuja? Akamwambia zawadi usijali.
Eh?
Si ni huyu ameongea na yeye.
Haya, haya, haya. Hadi anti yako ana
Wewe naye kwani mnaongeanga?
mimi.
hadi unamuitisha zawadi.
Eh.
Bro, unajua mimi ni mtu nimekuwa very loyal kwa familia yangu by the way.
Hawajaongea kwa ubaya.
Very loyal kabisa. Na si ati naendaga nini ama nini ama nini. Nikijua kuna kitu tulikuwa tunajenga na huyu. Umeona? Alafu hii ndio repay ninapata sasa.
We.
Bro, tashika. Nimpe simu.
Nimeuliza hivi.
Hii ndio kitu ninapata saa hii.
Nimpe simu.
Sumpe simu yake.
Mshaiongea na huyu?
Hmm?
Wameongea nini hapa na hakuna kitu mbaya?
Ebu Kito, ebu uende simu ya Skora na huyo anti yao tuone nini inaendelea hapo.
Hebu peana simu hapa. Hiyo simu nimempea. Hiyo ingine ilikuwa ya nani? Next ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nani?
Hii ni yangu.
Hii ni yako.
Scholar.
Hii haina kitu.
Haya. Hii simu unlock.
Na kitu najitetea.
Unlock haraka haraka.
Hebu angalia conversation yenye anakuanga na huyu brother yake.
Unlock.
Juu mimi hata sioni kama hata ni brother yake.
Unlock hiyo simu. Unlock.
Mimi hata sioni kama ni brother yake huyu.
Nye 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 nye.
Haya.
Mlizaliwa na mko sure? Na hamfanani?
Haya na
Mdomo yako inakuwa hivi ya Joshua hapana.
Suit yourself.
Hmm?
haya, huyu umemsave nani?
My bro.
Umesave nani?
Nimeona my bro eh. My bro, my bro, my big bro.
Yes.
Hapa hivi my big bro.
Wanaongeanga nini?
Haya, uko na mzee si ndio?
Mm. Kona mzee.
Umemsave nani? Nisome za mzee wako.
Mine.
Mine.
Mm.
Mbona usisome? Mimi nakuwa nataka kujua za huyu.
Mbona nisome za mzee wake? Sinaangalia venye wanaongea na huyu nione kuna shughuli gani iko.
Mm. Si mimi niko na mzee.
Haya, nasoma za huyu.
Hizo ndizo unafaa usome.
Sikiza. Bro, uko aje? Niko poa. Unarudi lini? Okay, huyu amemwambia mi narudi next month, lakini mimi niko na stress hizi. Uko na stress gani? Mimi Scholar hanishikii simu, nikimwambia video call hanishikii simu. Kusema ukweli niko huku US but roho yangu iko na machungu sana. Mwanamke mwenye napenda nampenda kwa dhati haezi shika simu yangu. Huyu akamuuliza unaenda unarudi nyumbani lini? Huyu akamwambia mimi niko Saudi Arabia lakini sijui narudi nyumbani lini, lakini tiketi yangu inasoma next month ikianza.
Hizi ni za kitambo kitambo kidogo. Huyu akamuuliza, "Tafadhali kama utafika mbele yangu nifanyie uchunguzi kama Scholar yako, sababu Scholar mimi hashiki simu zangu, nikimpigia ako na excuses, na hata nikimwambia ani video call hataki." Wewe ukamwambia, "Bro, cool, najua mapenzi inakuanga hivyo, hiyo ni mambo ya wanawake, labda ako na moods mbaya ama labda ako kwa siku zake, tunakuanga hivyo tukiwa kwa siku zetu." Huyu akamuuliza, "Lakini imekuwa too much, kwani mtu anakuwa kwa siku zake hiyo muda yote hata kama hivyo?" Huyu akamuuliza, "Kwani saa hizi"
Eh, huyu lazima atafutililie shida mahali tutakosana.
Sitafutilia shida. Hata by the way huyu anakutetea, hata anakutetea.
Eh, huyu lazima atafutilie.
Sikiza kama unasikiza.
Kwani uelewi message wewe msichana?
Wewe unanitetea ukiwa nani?
Akamuuliza, kwani mwanamke huwa kwa huyu akamwambia madam situlie.
Eh, anakutafutilia hivyo ndio huyu aseme kitu baya na unaanza.
Huyu akamwambia kwa siku zake, kwani mtu huwa kwa siku ngapi? Huyu akamwambia ni siku